Wadhaifu tuwasaidie, tuwatie moyo waweze kufanya ile nzuri kwao. Nzuri kwao, sio nzuri kwako. Ile nzuri kwa uwezo wao, uwezo wao. Let them do their best. Help them. Hata kama ni tuition, tafuta tuition. Ndio waweze kufanya their best. Na hata kama sio your best, kile Mungu atawapatia baada ya wao kufanya their best, appreciate it. Furahia hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi walipigwa viboko kwa sababu ya kwenda kucheza football? Najua lazima Abraham akuwe hapo namba 1. Kuna wazazi wanafikiria masomo tu ndio kitu peke yake. Wakisikia ni mchezo wanasema hiyo tawe, sitaki michezo hapa. Hii familia iko serious. Sisi tunataka masomo. Wale wanalipwa sana. Mmewahi kusikia watu wa football wale wanafanya hizi, wanacheza hii vilabu kubwa? Kuna mtu hapa analipwa pesa nyingi kama wao? Eh? Hao jamaa wako na pesa. Na tukapata mmoja hapa hii kanisa, unajua hata tutabadilisha. Na ndio maana tuombee kila eneo la maisha Mungu atubariki nayo. Tukapata Messi mmoja hapa. Kama nani anacheza vizuri? Najua kila mmoja hapa na wake. Cristiano. Tukapata mmoja hapa. Unajua mambo itabadilika. Naomba tupewe footballers kwa hii kanisa, tupewe athletes kwa hii kanisa, tupewe watu wa kuchora manyumba, wanatuchorea tunasikia vizuri. Mungu atupatie scientists, madaktari. Mungu atupatie mapilots kwa hii kanisa. Mungu atupatie wanasiasa. Katika ibada ya pili tumesema saa hii inakaa impossible. Saa hii inakaa tuko mbali sana na kuona hiyo, lakini inaenda kufanyika kwa wakati wake. Naomba Mungu akusaidie ifanyike ukiwa bado uko hai. Kwa sababu hao watu tunatabiria hapa. Unasikia hiyo maneno naongea? Hiyo maneno naongea. Hao ndio watatuletea president. Hao ndio watatuletea governor. Kwa sababu watakuwa kwa vyeo ambavyo viko na influence. Watakuwa na influence. Unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Jairus ama Jairo. Jairo alikuwa mtu wa hekalu, alikuwa kama pastor, alikuwa kama priest. Na akawa na shida ya mtoto wake ni mgonjwa. Na kwa sababu ya hiyo cheo yake aliweza kuongea na Yesu. Na Yesu akasema nitakuja kwako. Nitakuja kwako. Sema influence. Ila hata watu wakaambia Yesu, huyu mtu ni mzuri, ametujengea hekalu. Kwa hivyo enda usaidie Yesu. Wakaanza safari kwenda kwa Jairo. Na wakiwa njiani kulikuwa na mama mwingine ambaye hakuwa na influence. Huyo angeleta Yesu. Alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. Lakini kupatana na Yesu akienda kwa Jairo, akadania. Akashika nguo ya Yesu na yeye akapona. Kwa hivyo tunaenda kuwa na watu ambao watakuwa na influence. Tunaenda kuwa na watu ambao watatuletea mambo makubwa katika hii kanisa. Ndio maana wakati ninatabiria watoto hapa, naongea mpaka natoa jasho. Naongea, naambia Mungu, bariki hao watoto, wabariki, wabariki. Na unafikiria hivi vitu ziko mbali. Kuna watoto nimefundisha hapa Sunday school, na sasa nikiangalia maisha yao, hata wengine wako mbali kuniliko by far. Nashangaa wamenipita aje? Inatakiwa hivyo, wanatakiwa wanipite kwa sababu ile neema tumeachilia kwa maisha yao ni neema ya kwenda haraka. Mmoja alikuwa ananiambia jana, "Pastor, kuja uombee gari yangu." Hey, nikiangalia hiyo gari hata sijaendesha hiyo. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo sijaendesha. Mpya kabisa. Mtoto msichana. Ai, nikasema hii neema si kali. Nikasema leo nitaombea watu zaidi wapate kubarikiwa. Watoto wetu wabarikiwe katika jina la Yesu. Wow.